Alivyovua zile nguo tulivyokuwa tumelala, stori stori zikaendelea, nikaambiaje, lakini mimi si nikwambia nitakupa jibu lako. Akaniambia hamna, mimi tu nataka tu mimi na wewe, mimi nimekwambia mimi nakupenda, kwani mimi mama yako sijamuona?
Mm.
Akawa ananiambia mambo mengi. Nikamwambia sasa, akaniambia sasa mimi leo ndo nataka tutimize ahadi yetu.
Mm.
Umenikubalia hujanikubalia, lakini nataka tutimize ahadi yetu. Nikamwambia mama atakutafuta.
E bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tupo na mtoto wa Mama Hasani bana. Huyu ni binti ambaye alikabidhiwa pete ya maajabu, pete ya maajabu, pete inayosemekana kuwa ni pete ya Freemason, lakini mwisho wa siku hiyo pete imezua gumzo sana huko Uarabuni alipokuwa. Ni dada ambaye ametoka Dubai. Leo tupo naye hapa mjini. Dada, habari ya saizi?
Salama, kwema, nzuri tu.
Kwema? Habari ya maisha? Naona kidogo ushaanza kuzoea, ushaanza kuwa Mtanzania halisi sasa. Kuna utofauti gani labda wa hali ya hewa unaiona huku na kule ulipokuwa?
Hali ya hewa ya kule nzuri, hali ya hewa ya huku nzuri. Hamna ambaye Mtanzania anaokataa kwao kwa mandhari yake.
Mkataa kwao mtumwa.
Ndio.
Lakini kuna utafutaji unaweza kusababisha mtu akakataa kwao bana.
Inategemea lakini kwa mazoefu ambayo muda mrefu uliokaa kule na tofauti ya huku.
Wapo wengi sana wameenda kule, walivyoona maisha mazuri wakaamua kukaa huko huko bana.
Inategemea na mabadiliko ya sehemu.
Okay, dada yetu tuliishia pale baba akaomba atimize jambo lake bana. Jambo gani? Watazamaji nadhani mnalielewa bana, yale mambo yetu, yale mambo ya wakubwa, unyumba. Lakini dada yetu hatukujua nini kilichoendelea. Unaweza ukaendelea?
Naweza nikaendelea.
Ndio.
Basi mambo yalivyoendelea, mimi ilikuwa nimeingia ndani, yule baba aliondoka, kuondoka mimi nikaingia ndani, nilipewa pete na mamangu mkubwa, ile pete kama nilivyosema, ambaye siku ambaye pete niloivaa nilisema pete mimi leo nakuvaa.
Mm. Mm. Mm.
Nilivyochukua pete ile nikaivaa, basi baada ya muda mfupi kama masaa kama yaliyopita, nasikia hodi wenye nyumba wamerudi.
Mm. Mm.
Katika nyumba wamerudi, basi maisha yakaendelea hapa na pale. Hiyo siku ambayo iliyofuata ilikuwa ni siku ya Jumatatu.
Mm.
Yule yani wote walikuwa wamelala. Walivyolala yule baba akaamka. Ilikuwa kama zile kama ya saa 12 jioni. Yaani kigiza giza ndo kinaingia. Unajua hali ya kule na ya huku ni tofauti.
Mm.
Basi alivyokuja akanikuta mimi natoka jikoni nataka niingie chumbani. Akaniita, Rema, Rema, Rema simama. Mimi nikasimama, nikamwambia baba vipi mbona usiku? Akaniambia hamna, lile swala langu vipi? Nikaambia baba swala lako bado nalifikiria. Kwani kuna shida gani?
Mm.
Hamna, mimi nataka jibu la haraka, mbona unanisumbua mtoto? Yaani akawa ananionyesha kama ishara ile ya mahaba fulani hivi. Sasa mimi nikasema mbona baba anaendeleza kunionyesha nini? Mahaba, na mimi siko kivile anavyotaka yeye.
Mm.
Akaniambia mimi ninachotaka leo unipe jibu langu, maana kila siku unanisumbua akili, silali, nateseka, napata shida, mtoto unanisumbua.
Mm.
Angalia mtoto ulivyo, si ni nani. Nikamwambia kwani baba mbona unaongea mambo mengi? Saizi jioni mama anaweza katukuta akanisababishia mambo mengine tofauti na ya mama na ya kwangu.
Mm.
Hamna, kwani mimi si ndo mwenye nyumba? Kwani mwenye nyumba ndani ni nani? Yes, nimemuoa, hata wewe mimi naweza nikakuoa. Kwani unanichukuliaje? Nikamwambia mimi baba, subiri nipe muda. Mbona nitakupa jibu lako, unanisumbua kama hivi, kwani tatizo nini?
Mm.
Hamna, mimi ndo nishakwambia. Tatizo mtoto unanisumbua. Yaani mimi kila ninavyolala nikikutumia message ujibu, kila ninachokufanyia. Kwa hiyo unataka nini? Sema nikununulie kitu cha thamani gani unachokitaka.
Mm.
Nikamwambia mimi baba sitaki kitu chochote cha thamani, ila nikiendapo nikikihitaji nitakwambia. Wewe mtoto unanizingua, mimi nimekwambiaje kesho kukikucha nataka unipe jibu.
Mm.
Nikasema sasa huyu baba mimi nimpe jibu gani? Lakini mimi mtu mzima kwa sababu nishajua nini anachokihitaji kwangu.
Nikukatishe kidogo. Wakati huo mnaongea naye na mnakubaliana, tunaelewa ile ni familia na ina watu wengi sana, ana mke, ana watoto. Mlikuwa katika mazingira gani labda?
Kama nilivyokuambia, nilikuwa mazingira ya jioni.
Mm.
Unajua jioni wale kila mtu nini, wale wenzetu kama nini, unajua wenzetu Wahindi kama wazungu. Kwa kila mtu yupo chumbani kwake.
Mm.
Kwa yule ina maana nahisi kama amemtoroka mke wake. Kama kaani amenisikia, unajua kule mfanyakazi kama mfanyakazi una muda wako vipengele vya kufanya kazi.
Mm.
Kwa yule alivyosikia kokolo kokolo kokolo, akajua huyu ni yupo jikoni au anatoka labda ndani anaenda jikoni.
Mm.
Kwa hiyo ina maana yule kama katumia kuninyemelea.
Kunivizia ule muda.
Mm. Mhm. Akakwambia kesho nahitaji jibu. Jibu ulimpa lipi?
Jibu sikumpa, na mimi nilikuwa namzungusha kwa sababu nilikuwa nafikiria mambo anayotaka yeye. Mimi ni tofauti, nikamwambia nisubirie, nipe muda kidogo.
Mm. Mm.
Basi ilivyofika kesho yake asubuhi, kila mtu na mambo yake. Sasa kilichokuwa kinatokea, akawa amepunguza mapenzi kama mapenzi hayo, ina maana vile nilivyoingia pale na vile tofauti alikokuwa ananihitaji mimi, ina maana kama alikuwa anaonesha sasa mapenzi, sababu nilikuwa namzungusha jibu lake, akawa anapunguza nini ule upendo na ukaribu kwangu, kwa sababu kitu anachokitaka ni bado anachokitafuta kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Basi yule baba akawa anapunguza upendo, ina maana yeye ni lengo lake, anataka jibu kutoka kwangu.
Mm.
Mimi nilichokifanya nikawa pembeni. Sasa ikawa imefika kesho yake, nikamtumia ujumbe na rafiki yangu ambaye ni jirani tu, na maana ni Mtanzania mwenzangu.
Mm.
Nikasema ili tatizo wa kunisaidia ni nani?
Mm.
Ili tatizo atoni nisikiliza kunipa mawazo ni nani? Na ninamtafuta nipe mawazo ili mradi ile swala liende sawa.
Mm. Sawa.
Basi ikabidi mimi nimtumie ujumbe rafiki yangu. Nikamwambia rafiki yangu, mimi nina tatizo bwana, baba mwenye nyumba yangu mimi ni hivi hivi ananitaka kimapenzi, je, nimpe mimi jibu gani?
Mm. Mm.
Yule rafiki yangu akanambiaje? Jibu lilokopo hapo, kwa sababu mimi simu yangu ina salio dogo.
Mm.
Akanitumia na yeye ujumbe, ngoja niweke salio ili mradi nini tuongee. Unajua kule kwetu wenzao wao huko kwetu kuongea kwa na maana mfanyakazi kwa mfanyakazi hamuonani, mnatumia ujumbe au kama hivi ndo simu mawasiliano, mnasalimiana ndapo labda mmekutana labda mmeenda sehemu kutembea, mmekutana ndo mnamalizana salamu ni hapo hapo.
Mm. Mm.
Basi ikabidi mimi niendelee. Rafiki yangu akanishauri. Alichonishauri rafiki yangu pia ni sio kizuri.
Mm.
Aliniambia kwa sababu mimi nimekuja kutafuta maisha na ninataka hela na nitoke kimaisha, na maana nitembee na yule baba.
Nikukatishe kidogo. Kipindi umeondoka Tanzania uliondoka wewe kama wewe, sio?
Ndio.
Yeye huyo rafiki yako mlijuana vipi na ukajua kabisa huyu ni Mtanzania, ili hali tunafahamu nyumba za kule, nasikia ukiingia umeingia.
Yaani nyumba za kule umeingia, ukiingia ni kweli ni umeingia.
Mm.
Ila kuna kipindi na maana yale magorofa ukikaja gorofa ni magorofa yako ni karibu karibu.
Mm.
Mkiwa ukitoka hivi labda nje, ukiwa kama unapunga punga hewa viji upepo nini, unaweza labda na wewe mwenzako hapa na pale, unaweza mtu mkawa mnaonana kwa mbali.
Mm. Mm.
Au usiku labda mmetoka, mnaweza tu mkakutana nje hivi vipi vipi, unajua kwa dharura zile.
Ah, ndio. Kwa hiyo ukajua kabisa huyu ni Mtanzania mwenzangu.
Watanzania tunajuana sababu wenzetu wale wana ngozi zao nyeupe, si ngozi zetu nyeusi.
Mm. Aha.
Basi ikabidi yule rafiki yangu akanambia, wewe tembea naye kwa sababu si umekuja kutafuta maisha, maisha yako yatabadilika.
Mm.
Si unataka kutafuta maisha.
Mm.
Mimi mbona bosi wangu mimi mwenzio hamna. Anakula mzigo kama kawaida na mama mwenye nyumba ajui. Nikamwambia mimi hakuna, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu baadaye itatengenezea madhara mimi.
Mm.
Leo nitaona raha, lakini huwa mapenzi hayajifichi. Kisha na kesho kutwa yule mama atakuja kujua nitatengeneza nini. Basi ikabidi rafiki yangu akawa ananing'ang'ania. Anang'ang'ania, wewe mpe jibu, mpe jibu huyo baba bwana, unajichelewesha, unakwama wapi?
Mm.
Tembea naye, yani ukishatembea naye mambo yako yanakuwa shwari. Mimi mwanzo nimebadilika. Basi mimi ikabidi nirudi nikae, tukakata data pale.
Mm.
Maisha sana mimi huku nafanya kazi, lakini nafikiria ile jibu alonipa ushauri mwenzangu alonipa ule ushauri na utendea kazi kwenye kichwa changu.
Mm.
Lakini akili inanipa nimkubali, nimkatalie. Nimkubalie, nimkatalie. Na hapo yule baba ananisumbua. Sasa nikawa na mawazo ya watu hao wawili kwenye kichwa changu, cha rafiki yangu na yule mbaba.
Mm.
Umeona?
Mm.
Basi kwa sasa kilichojili hapo le ikawa maazira kama ya usiku saa 8.
Mm.
Naangalia simu ni kama saa 8. Unajua mtu unapokuwa saa nyingine mtu kuna siku unaweza ukajisahau mlango usifunge. Mimi si ndo nikajichanganya si nini mwenzangu, nikawa mlango sikufunga.
Mm. Nikukatishe kidogo. Tunafahamu kuwa ulipewa pete na mama yako mkubwa ambaye sisi tunamfahamu kama Mama Hasani. Ile pete masharti aliyokuambia ukiona jambo lolote ambalo sio zuri kwako vaa. Uliwahi kufahamu kuwa ile pete ilikuwa ina maana gani?
Ile pete sikuwahi kufahamu ina maana gani.
Mm.
Ila kadri siku tunavyoenda na yule mzee kuna ishara ambazo huwa zinanitokea.
Mm. Mm.
Lakini bado nikawa najiuliza Hizi ishara ni ishara gani?
Mm. Maana mpaka nakuuliza hivyo, nimeona ulihangaika sana kutafuta suluhisho, ukaanza kuwatafuta majirani wenzio ambao wametoka Tanzania kuwashirikisha, ili hali ulikuwa una pete ipo ndani imetulia, si ndivyo?
Ndiyo.
Kwa hiyo ikawaje labda?
Sasa katika baada ya mambo kuenda zaidi, naona kwa sababu gani ile pete nilikuwa sijaivaa bado. Ile nilivyosema siku pete mimi nakuvaa. Lakini kuna nafsi kama nafsi tu ilinikatiza, nikawa sikuivaa. Ni sasa yale mambo akawa yanavyozidi kwangu mimi kuwa magumu, kuna kiasi yanaanza naona yanakuanza kuwa magumu. Ikabidi nianze kudiskasi kichwani na kuifuatilia ile pete kuivaa. Je, labda inaweza kanisaidia kwa sababu mama mkubwa aliniambia nikiwa na tatizo pete niivae. Kwa ina maana ile pete mimi nilivyojikuta maisha yangu yanaanza kuwa ni nipo kwenye wakati mgumu wa yule baba, ndio nikataka kuichukua ile pete sasa ili mradi nijue ile pete ina maajabu gani na inanisaidia nini na itanitendea mambo gani.
Okay. Alipokuambia ukiona mambo magumu yanakutokea vaa pete, hayo mambo aliyaorodhesha, labda ni ukiona hiki na hiki na hiki na hiki ndio unaruhusiwa kuvaa pete, au ni wewe mwenyewe ni kujiongeza kwako sasa kujua kwamba hili jambo ni gumu au sio gumu?
Yeye katika mazungumzo yake aliniambia ukiona tu vijisababu vidogo vidogo unaweza ukaivaa ikakusaidia hiyo pete. Kwa mimi, kwa sababu mtazamo wangu, sababu unajua katika ndapo changamoto inakujia kwako wewe, kwa mwingine ukimwadisia naona mepesi, lakini katika wewe mwenye tukio unayaona magumu. Kwa ina maana mimi ndo nilikuwa naumia na mimi ndo nilikuwa naona yale matatizo kwangu ni magumu. Rafiki yangu alivyonishauri yeye kwake ni mepesi, lakini kwangu mimi mpaka ikafikia kipindi kwangu ikawa magumu na nikachukua ile pete.
Na wakati huo hayo yote yanaendelea humo ndani, mama na mama mume wa mke wa bosi wako, yeye alikuwa katika hali gani? Aliwahi kuhisi labda kuna kitu kinaendelea, au ndo hivyo yani ni issue ya timing tu, akikaa vibaya akiingia kwenye mfumo watu wanakaa pembeni?
Yule mama hajagundua kwa haraka na bado alikuwa hajagundua. Kwa sababu yule baba mimi alikuwa yani kama ni tuseme kama ananinyemelea nyemelea kiwastani. Unajua mtu mwenye mkeo, unajua kile kitu kama mtu anacha kuiba. Kwa hiyo yule baba alikuwa kwanza anaibaiba. Yule mama bado hajaanza kugundua.
Na katika hiyo familia ilikuwa na watoto wangapi?
Ina watoto wanne.
Wakubwa au watoto wa kawaida wadogo?
Wakubwa walikuwa watatu, wa makamo mwingine alikuwa na miaka 9.
Watoto wa kike walikuwa wangapi?
Watoto wa kike walikuwa wawili.
Wawili. Na katika hao watoto, na najua sometime unaweza kujikuta mnakuwa na ukaribu sana wewe na watoto wa kike. Kuna ukaribu wote uliokuwepo au ndo hivyo tena mliamua kujitenga tenga?
Mimi ukaribu nilikuwa nao kwa ule mtoto mdogo. Kwa sababu ule mwingine alikuwa ni mfanyakazi, yani anaishi kama yani yupo ndani lakini kama ni anajidai kama na maisha yake. Lakini ule mdogo kwa sababu akitoka shule kula nini, yani ndio kama yule tunatengeneza nini, ni ukaribu wa wastani.
Wanasema mtoto hasemi uongo. Endapo au haikutokea bahati mbaya mtoto labda aliwahi kuwakuta wewe na baba labda mmekaa mnaongea, au hiyo haijawahi kutokea kabisa hapo ndani?
Unajua kuna mwingine mtoto anaweza akahisi jambo afu asifuatilie lile jambo, au anaweza akakiona kitu asiseme kile kitu, kwa sababu kila mtu ana siri yake moyoni. Sasa mimi bado sijajua, lakini kadri inavyoenda katika masuala, ina maana kama yule baba alivyokuwa ananisumbua, mtoto lazima atakuja kujua.
Sasa hapo si ingekuwa hatari zaidi, maana mtoto akishajua na mama atakuwa tayari kashajua.
Yani kaka wewe acha tu.
Okay. Sasa ulijisahau ukaacha mlango wazi. Majira saa 8 za usiku wewe unavyotuambia ulishtuka. Mlango uliuacha wazi. Uliuacha wazi mlango kwa makusudi au ni kweli ulijisahau kama wewe mwenyewe unavyothibitisha?
Nimejisahau.
Hakuna appointment yoyote ambayo alikwambia labda acha mlango wazi mimi nitakuja?
Hakuna, kwa sababu nilikuwa namkatalia.
Ehe, ikawaje sasa baada ya wewe kuacha mlango wazi?
Nilivyoacha mlango wazi, mimi nimelala usiku sasa. Nikawa nivaa yule, yani alikuwa kila kitu kashachojoa. Kwa hiyo nimemkuta, yani sasa unajua katika mtu usingizi unaweza ukalala hivi lakini ukahisi kama mtu anakuburuza hivi nguo labda. Kwa hiyo mimi nikashtuka. Kushtuka nikasema kwani usi baba akaniziba mdomo. Kuniziba mdomo nikaambia je, mniachie tuongee kwa amani. Kwa sababu ukisema uzidi kunibana mdomo nitapiga makelele, mama atakuja. Akaniambia basi mimi nakuachia tuongee kwa amani tuelewane. Kwa hiyo jibu mimi nimekuja hapa jibu langu. Nikamwambia mbona katika jibu lako umekuja kwa hali hauna nguo, nguo ushavua? Kwa hiyo jibu lako hilo una maana unataka kunitumia kwa njia ya kunibaka? Akanambia hamna. Unajua mtu unavyoongea na mtu inabidi uwe kwenye hali ya kimahaba. Nikamwambia mahaba kwenye hali ya kimahaba bila maelewano. Akanambia hamna, labda nikivaa hivi utanielewa ninamaanisha nini katika maongezi yangu yote yale kwa pombe langu ninalokuomba.
Kwamba alikuja uchi wa mnyama au kuna baadhi ya nguo tunasema nguo za ndani alikuwa amevaa kama boxer nini?
Alikuja na night dress.
Ehe.
Basi alivovua zile nguo tulivyokuwa tumelala, story zikaendelea, nikaambiaje? Lakini mimi si nikwambia nitakupa jibu lako. Akanambia hamna. Mimi tu nataka tu mimi na wewe. Mimi nimekwambia mimi nakupenda. Kwani mimi mama yako sijamuona? Akawa ananiambia mambo mengi. Nikamwambia sasa, akanambia sasa mimi leo ndo nataka tutimize ahadi yetu. Umenikubalia hujanikubalia, lakini nataka tutimize ahadi yetu. Nikamwambia mama atakutafuta. Hapo mimi nishavaa pete ujue. Basi nikamwambia basi kama wewe unataka hivyo haina shida. Nilichokifanya mimi nikanena maneno yangu moyoni ambayo aloniambia mama mkubwa kuhusu ile pete. Katika nilivyonena yale maneno yangu kweli, katika anataka kuniingilia mimi katika mazingira yangu pete ilivyoenda ikaja akambeba mke wake, ikamweka pale, ikawa imeendelea story, show zikaendelea. Baadaye alivyomaliza, unajua ukimaliza leo unakaa pembeni nini story na hapa na pale zinaendelea. Na mimi akanikuta vile vile tumekaa story zinaendelea. Akawa ananiambia tu habari za mahaba. Mimi nikanamwangalia yule baba, nikamwambia sasa uliniambia utaniahidi kitu. Je, iko kitu gani?
Kwamba hayo ndio ilikuwa maajabu ya kwanza mwenyewe kushuhudia ya pete.
Yaani hayo mama maajabu ya kwanza, sababu yule nilivyonena yale maneno, ina maana akaja mke wake akafanya naye kiko kitendo mke wake.
Na ndo akafanya naye.
Sasa yeye kwa mafikira yake akajua anafanya na mimi.
E bana mtazamaji, hayo ni maajabu ya pete. Hiyo pete ya nani? Ni pete ya mama yetu yule yule mama Hasani bana. Aliamua kumpa binti yake pete huko ameenda kutikisa Uarabuni bana. Waarabu wamesimamisha vichwa. Aisee, ni hatari sana, hatari sana.